Shuleni kwa halmashauri ya mji wa Kasulu imefikia aidha nikirejea kwa takwimu za mwanzo ambazo sasa hivi tumekuwa tukiona watoto wengi wamekuwa wakienda kuuza vitumbua, wanatembeza vitu masokoni. Ukienda muda wa jioni jioni pale highway ukipita, unakuta watoto wengi wako wanauza hivyo. Mmekuwa pia mkitatuaje changamoto kama hizo? Kwa sababu watoto wengi wameshindwa kwenda shule, wanakuwa aidha wengine wanatoka vijijini wanakimbia shule wanakuja mjini, licha ya kwamba wazazi wanawapeleka shule, lakini mtoto mwenyewe unakuta hataki shule. Mmekuwa mkitatuaje changamoto hiyo pia?
Tunaendelea kwa sababu elimu hii ni pana. Tunaendelea pia kufanya huo mkakati na kushirikisha watu wengine ambao ni wenzetu wa maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo, kujua tunawafikiaje hawa watoto kwa pamoja, na kwa sababu tuna taratibu za kuzunguka mashuleni pia tunaendelea pia kuzungumza na watoto. Watoto tunapozungumza nao watoto, kuna vitu ambavyo na wao wanatushirikisha, tunazungumza nao, wanatuelezea, tunawaweka kwenye misingi ya kutambua wao kwamba ni wao umri wao sasa hivi ni wakuwa shule na sio wakuwa mitaani kufanya hizo biashara. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hiyo kampeni na ndio watoto wamefungua shule. Tutaendelea pia kutoa elimu, tutazunguka mashuleni, tutazunguka kwa wazazi, tutazungumza nao, na kwa sababu kwenye mashule mengi kuna mabaraza ya watoto, kuna wawakilishi kule wanatuwakilisha vyema, tutazidi kuwajengea uwezo ili waendelee kuzungumza na watoto wenzao kwa ukaribu zaidi kwa kushirikiana na sisi ili tupunguze hiyo kasi ya watoto ambao wako mitaani hawaendi shule.
Kuna wazazi wengine wamekuwa na negative way, wamekuwa na mtazamo hasi kwa sababu ya kuona kwamba shule aidha haina umuhimu, na wengine wamekuwa na mtazamo kwamba akipeleka mtoto shuleni anaenda kufanyiwa vitendo vya kikatili kama kulawitiwa. Aidha ninyi pia mmekuwa mkifanyaje kuhusiana na mambo ya haya ambayo yanaendelea kutokea, ukizingatia watoto wengi katika halmashauri ya mji wa Kasulu, takwimu zinavyoonyesha ni kwamba shule nyingi, watoto wengi wa shule kuanzia darasa la tatu kushuka unakuta wamelawitiwa. Je, mmekuwa mkitatuaje pia hili?
Ndugu mtangazaji, kwenye hilo la kusema kwamba watoto wanafanyiwa hivyo vitendo, siwezi kuwa na takwimu, lakini sisi tunachojua tunawajengea watoto uwezo wa kuweza wao kujitolea taarifa pale ambapo anaona mtoto hapa nina viashiria vya kufanyiwa ukatili. Tunawapa uwezo watoto wao kama wao wa kutoa taarifa, na ndio maana tunasema wazazi watengeneze mazingira ya kuwa karibu na watoto wao, ili mtoto anapoona kwamba ana dalili ya kufanyiwa ukatili atoe taarifa ili kumsaidia lile tatizo lisije likatokea. Kwa hiyo kwa pamoja wazazi, walimu na sisi polisi dawati la jinsia tunaendelea kuwaelimisha wazazi wawe karibu na watoto, watoto wasiwe waoga kuwapa taarifa wazazi.